Kwa sitotumia muda mwingi kuzungumza hapo, isipokuwa wewe tu ambaye pengine unabahatika kusikia, kuwa na desturi au kawaida ya kuwahi ili ukapate kujifunza vitu hivi. Ni kwa ajili yako mwenyewe na vitakusaidia. Basi tunaendelea na somo letu ambalo ni mtu anaposema ameokoka maana yake nini? Au mtu anaposema ameokoka maana yake amepokea nini? Kwa tukaangalia au tukaorodhesha mambo kadha wa kadha, lakini miongoni mwa hayo, Jumapili iliyopita tuliangalia mambo mawili. Kwa hiyo leo tutaendelea. Leo tutaendelea. Jumapili iliyopita tulisema mtu ambaye ameokoka anajulikana kama kiumbe kipya, lakini pia tuliangalia hakuna hukumu ya adhabu juu ya wote waliokuwa ndani ya Kristo. Kwa nini hakuna hukumu ya adhabu? Kwa sababu sheria ile ya Roho wa uzima imewaweka huru dhidi ya sheria ya dhambi na mauti. Kwa leo tutaangalia kipengele kingine, lakini pia kama muda utatosha, tunaweza kujadili kidogo au watu wakapata nafasi ya kuuliza maswali. Lakini kipengele ambacho leo nilitamani tukiangalie, tutaenda kuangalia kipengele kinachosema, ambao nafikiri ilikuwa ni namba 2, kuhesabiwa haki. Namba moja ilikuwa ni msamaha wa dhambi. Kwa kipengele ambacho tutadili nacho ni kuhesabiwa haki. Haki. Kuhesabiwa haki ni lugha ya kimahakama au kuonekana mtu ambaye una haki mbele za Mungu. Mfano wake ni sawasawa na mtu ambaye ametenda kosa. Baada ya kutenda kosa akapelekwa mbele ya mahakama ili hakimu au jaji aweze kumshtaki sawasawa na lile kosa alilolifanya. Lakini unapofika pale, jaji Na wewe kuamini ni yake inayopatikana kwa imani. Manake baada ya wewe kuamini juu ya jambo fulani, manake jaji anakuona wewe una haki mbele za Mungu. Na Jumapili tuliangalia kwamba tunaposema jaji kwa upande wa mtu aliyeokoka au kwa upande wa wanadamu wote, manake ni Mungu. Kwa Mungu ndiye anayekuona wewe una haki. Lakini Warumi 5:1 inasema basi tukiisha kuhesabiwa haki inayotokana na imani, na muwe na amani na Mungu. Kwa maana yake statement ya kusema muwe na amani na Mungu, maana yake kuna wakati mwanadamu hakuwa na amani na Mungu, lakini sasa hivi yeye na Mungu hakuna tatizo. Sasa hivi yeye na Mungu wako sawa, lakini huo usawa wao, kutokuwa na tatizo kwao kati ya mwanadamu na Mungu kunatokana na nini? Kunatokana na imani ndani ya Yesu Kristo. Ndipo ambapo mwanadamu anahesabiwa haki mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu aliyeokoka ni mtu ambaye anahesabiwa haki bure kutokana na matendo ya imani. Lakini hii imani ambayo inapelekea mwanadamu kuhesabiwa haki, anatakiwa kuamini kwenye nini? Sawa, mwanadamu ametenda makosa sawa sawa na kusoma, nisomee hiyo Warumi, ngoja niangalie Warumi hiyo hiyo 5:12.
Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi.
Hapo dhambi iliingia ulimwenguni kwa mtu mmoja, na kwa mtu huyo mauti ikaingia ulimwenguni. Kwa nini? Kwa sababu watu wote wametenda dhambi. Kwa mauti ipo kwa sababu watu au mtu mmoja ametenda dhambi, na kwa sababu mtu huyo mmoja ametenda dhambi, mauti ikawafikia watu wote. Utaendelea kusoma. Kwa hiyo mauti imewafikia watu wote, kana kwamba wote wametenda dhambi. Lakini sasa anatokea mtu mmoja ambaye ni Yesu Kristo, anasema jambo hili lisiendelee, watu wasiendelee kufa, watu wasiendelee kuwa mbali na Mungu, watu wasiendelee kuwa wametengwa pamoja na Mungu. Na ndio maana kauli inayokuja kutumika, muwe na amani na Mungu. Mungu anaishi milele. Ukiwa na amani na Mungu, maana yake na wewe utakuwa unaishi milele. Kwa kifo ni sababu ya wewe kuwa mbali na Mungu, lakini mtu aliyeokoka ni mwenye kuhesabiwa haki bure, maanake anaonekana ana amani pamoja na Mungu. Lakini amani hii au imani hii ambayo mtu akiamini inapelekea yeye kuwa na amani na Mungu, anatakiwa mtu aamini kwenye nini? Nisomee Warumi 4 mstari wa 25.
Alitolewa kwa ajili ya makosa yetu na kufufuliwa ili mpate kuhesabiwa haki.
Alitolewa kwa sababu ya makosa yetu. Kwa wewe ambaye ulikuwa hauna haki mbele za Mungu, Kristo akatolewa kwa sababu ya kosa lako, kwa sababu ya kosa lako, ili sisi tupate kuhesabiwa haki. Kwa Kristo alitolewa, Kristo alipigwa, Kristo alidharauliwa, Kristo alipitia kila namna ya shida ambayo yamkini ulitakiwa kupitia wewe, ambayo yamkini ulitakiwa kupitia mimi. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye alitolewa kwa sababu ya makosa yetu na akafufuliwa ili sisi tupate kuhesabiwa Iliandikana pamoja, mtu anapokea nini? Japo tutakuja kuielezea. Inasema mtu aliyeokoka amesamehewa dhambi zake. Kitendo cha kusamehewa dhambi zako ndiyo inayopelekea wewe kuwa na amani na Mungu, ndiyo inayopelekea wewe kuhesabiwa haki bure, kwa kuwa dhambi ndiyo kigezo cha kumfanya mtu na Mungu kuwe kuna nini? Kuwe kuna tabaka. Soma Isaya inasema mkono wa Mungu si mfupi hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini kwa sababu ya makosa yenu, kwa sababu ya uovu wenu, mmefarakana naye. Manake uovu au dhambi ndiyo inapelekea kati au Mungu na mwanadamu kufarakana. Mungu asisikie unachokiomba, Mungu asiokoe pale unapohitaji msaada. Kwa uovu ukiondolewa, mwanadamu anakuwa anaenda sawa na Mungu, ndiyo kuhesabiwa haki. Je, tunapokuwa tunatembea tunawaza kwamba siku moja maamuzi ya sisi kuingia mbinguni ni mpaka utakapofika huko, au tunakuwa na uhakika kwamba mimi ni mtu wa mbinguni? Ndio maana nasema we have peace, tuna amani, sio tuwe na amani, tuna amani na Mungu. Maanake unapotembea kama mtu uliokoka, jua kabisa kwamba una amani na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu umehesabiwa haki. Haki hii inatoka wapi? Kwa kuwa umemwamini Yesu Kristo. Umeamini kwenye nini? Umeamini kwenye kazi ya msalaba. Kazi ya msalaba ni ipi? Yesu alikufa au alitolewa kwa sababu ya makosa yangu, lakini alifufuliwa ili mimi nipate kuhesabiwa haki bure isiyotokana na matendo, bali ni haki inayotokana na sheria, bali ni haki inayotokana na imani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee Warumi 3:21.
Lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria, inashuhudiwa na Torati na manabii.
Hapo hapo kwanza. Sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria, inashuhudiwa na Torati na manabii. Haki ya Mungu. Unajua haya ni maneno mazito, na ndio maana kuna wakati tukikaa na tukajifunza yatafakari sana, tusiyachukulie, sababu ndio mambo ambayo yatakuja kuamua maisha yako ya umilele. Kwa usipoyaelewa utakuwa tu unajiendea, ila ukielewa unakuwa unatembea kwa uhakika, unakuwa unamwelewa Mungu. Unawezaje kuonekana mtu ambaye uko sawasawa mbele za Mungu? Unawezaje kuonekana mtu ambaye una haki mbele za Mungu? Je, kwa kutoa sana, kwa kuhudhuria sana ibada, kwa kuomba sana, au ni kitu gani ambacho nikifanya naonekana nina haki mbele za Mungu? Anasema lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria, inashuhudiwa na Torati na manabii. Kwa kumbe hii haki ya Mungu ambayo yamkini kuna watu wamekuja kuisikia baadaye, lakini kumbe ilishawahi kushuhudiwa katika Torati, ambayo haki hiyo mpaka leo Wayahudi yamkini wakitafuta katika Torati hawaioni. Inasema ilishawahi kushuhudiwa na manabii, ilishawahi kushuhudiwa na Torati. Kumbe ijapokuwa Torati inahusisha sheria, lakini ndani yake kuna haki ya Mungu ambayo imedhihirika pasipo sheria. Tunajua Torati ni sheria, lakini kumbe Musa alishawahi kuzungumzia haki ambayo haitokani na nini? Na matendo ya sheria. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Lakini mbinguni ni kusarenda, kuamini kazi aliyoifanya Yesu, kwamba mimi siwezi, wewe ndiye uliyefanya nini kila kitu, naingia mbinguni. Kwa kumwamini Yesu Kristo, kwa kuamini kazi ya msalaba, na sio kwa kujitahidi. Yupo aliyejitahidi ili wewe upate kuwa salama, yupo aliyepigwa ili wewe upate kuhesabiwa haki bure, yupo aliyedharauliwa ili wewe upate ondoleo la dhambi. Kazi yako ni kuiamini kazi ya msalaba na kumwamini Yesu Kristo. Basi tiketi ya wewe kwenda wapi? Ni tiketi ya wewe kwenda mbinguni. Imedhihirika pasipo sheria na inashuhudiwa na Torati na manabii. Kwa kumbe hata katika Agano la Kale unaweza kumhubiri nani? Unaweza kumhubiri Kristo. Mtu akasema leo hii ukaenda sehemu ukatolewa Mathayo mpaka Ufunuo, utaweza kumhubiri Yesu kwamba kwa yeye ndiye ambaye watu wanapata ondoleo la dhambi, kwamba kwa yeye ndiye ambaye anatakiwa kuaminiwa. Lakini kumbe manabii waliishuhudia hiyo haki inayopatikana kwa imani. Kumbe Torati waliishuhudia hiyo haki inayotokana kwa imani. Je, ukitolewa Mathayo mpaka Ufunuo utaweza kumhubiri Kristo na watu watakuelewa pasipo kuona? Na huu ndio ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahim. Maana hapa ndipo utakapopata habari za Yesu. Lakini wakina Musa walimshuhudia Yesu kabla haijaandikwa huyu ndiye Yesu Kristo aliyezaliwa na Mariamu. Wakina Isaya waliweza kumuona Yesu anapozaliwa. Soma Isaya 7 inasema, kwa maana Bwana mwenyewe atawapa ishara, tazama bikira atachukua mwana, na tazama bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, watamuita jina lake Imanueli. Miaka 700 kabla Isaya anamuona Yesu na anajua. Daudi, Zaburi ya 32 anasema, heri mtu yule asiyehesabiwa makosa. Anaiona haki ya Mungu imedhihirika kupitia Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee Warumi 10 kuanzia mstari wa kwanza kuja haraka.
Warumi 10 mstari wa kwanza inasema, ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu na dua yangu niombayo Mungu ni kwa ajili yao, ili waokolewe. Kwa maana nawashuhudia kwamba wana juhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Kwa maana
Hapo hapo. Ndugu zangu, nitakalo sana moyoni mwangu na dua yangu nimwombayo Mungu ni kwa ajili yao ili waokolewe. Kwa maana nawashuhudia kwamba wana juhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Nitakalo sana, Paulo anasema, na dua yangu ni kwamba wao wapate kuokolewa. Kwa nini? Nafikiri ni Wayahudi hawa anawazungumzia. Kwa nini? Kwa sababu ni kweli wana juhudi, ni kweli wanajitoa, ni kweli wanaonekana wanampenda Mungu, lakini si katika maarifa. Ni maarifa gani ambayo Paulo anataka watuone Wayahudi? Ni maarifa gani ambayo Paulo anataka Wayahudi wayaone? Na ndio maana anasema nitakalo sana moyoni mwangu na kitu ambacho siku zote nakiomba ili wao wapate kuokolewa. Kwa nini? Wokovu unapatikana kwa imani na sio kwa matendo. Kwa kuna mtu alikuwa anajibidiisha kufanya kitu fulani akiaminia kwamba nikifanya moja, nikifanya mbili, nikifanya tatu, nikifanya nne, maanake mimi mwenyewe nina uwezo wa kujiokoa.
Kujua ya kwamba haki ya Mungu inapatikana kwa imani peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Endelea.
Kwa maana wakiwa hawaijui haki ya Mungu na wakitaka kuithibitisha haki yao wenyewe, hawakujitia chini ya haki ya Mungu. Kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila aaminiye ahesabiwe haki.
Kwa maana hawaijui haki ya Mungu, wakitaka kuithibitisha haki yao wenyewe, mwisho wa siku wakaikosa ile haki ya Mungu. Kwa maana Kristo ndiye mwisho wa sheria, ili kila aaminiye apate kuhesabiwa haki. Kwa kuna watu ambao ni Wayahudi walitaka kuithibitisha haki yao wenyewe kwamba wewe Mungu umesema mtu akifanya hili, mtu akifanya hili, mtu asipoiba, mtu asipozini, mtu asiposhuhudia uongo, mtu asipotamani, mtu asipolitaja jina la Bwana Mungu bure, akimheshimu baba yake na mama yake na taratibu zingine, maanake mtu huyo anakuwa safi mbele za Mungu. Kwa mtu anajitahidi kuyafanya hayo, lakini hayafanyi kwa moyo uliopondeka. Na ndio maana Yesu akasema katika vitabu vya kale imeandikwa, mtu asifanyaje? Asizini. Lakini mimi nawaambia, mtu amwangaliaye mwanamke kwa kutamani ameshakwisha kuzini naye. Kwa Torati inaweza ikakuhesabia haki. Kwa nini? Kwa sababu haujazini, lakini kumbe ulishazini moyoni. Mungu ambaye anaweza kumwangalia mwanadamu moyoni ameshakuona wewe si mtu ambaye uko sawa sawa, lakini mbele za watu umeonekana sawa sawa, na ukajipiga kifua kwamba mlinikuta wapi, na kweli, lakini kumbe ulishawahi kuangalia kwa kutamani. Bwana Yesu asifiwe. Walitaka kujitia chini ya haki yao wenyewe, mwisho wa siku wakaikosa haki ya Mungu, ambao haki ya Mungu inapatikana kwa imani. Kwa kumwamini Yesu Kristo unapata kuhesabiwa haki bure. Unajua, mimi nafikiri kuna wakati kila kitu tumezoea kupambana sana, yaani mpaka upambane kiasi kwamba hata kitu ukiambiwa hiki bure bado unauliza mara mbili, sasa hivi kaje? Bure kabisa kweli umelipa? Hamna, kuna namna natakiwa nifanye. Hiyo bure. Na mimi kuna kitu natakiwa nifanyaje? Nifanye ili mradi nionekane. Wokovu au kuhesabiwa haki au wokovu unapatikana kwa neema, ni bure. Ni wewe kukubali, ni wewe kupokea. Ambao Wayahudi siku hizi walikataa, wakasema na sisi tutajitahidi, na sisi tutapambana. Rudia hapo tena, mtakalo sana. Anzia mwanzo mpaka hapo umefika.
Ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu na dua yangu niombayo Mungu ni kwa ajili yao, ili waokolewe. Kwa maana nawashuhudia kwamba wana juhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Kwa maana wakiwa hawajui haki ya Mungu na wakitaka kuithibitisha haki yao wenyewe, hawakujitia chini ya haki ya Mungu. Kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila aaminiye ahesabiwe haki.
Endelea.
Kwa maana Musa aliandika juu ya haki itokayo kwa sheria ya kuwa mtu afanyaye hiyo Kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
Wokovu unapatikana kwa imani na sio kwa matendo ya sheria ambayo ukiyafanya utasema kuwa haya niliyoyafanya, lazima Mungu atanihesabia haki. Maandiko anasema ni nani angesimama kama Mungu angelihesabu makosa? Maanake hakuna mwanadamu ambaye anaweza kusema au akasimama mbele za Mungu kusema kwa kuwa nimefanya hivi, kwa kuwa nimefanya hivi, kwa kuwa nimefanya hivi, basi yakini Mungu anaweza kunihesabia haki. Unajua Mungu anaiona mioyo ya wanadamu. Kuna mtu anaweza akawa anafanya jambo la matendo ya huruma kabisa, na watu wote tukasema mtu huyu amefanya jambo jema, na watu wote mtu huyo tukamsadifu, na ikiwezekana tukasema hakuna kama huyu, lakini mbele za Mungu inaweza ikawa ni mbinyo. Sababu Mungu ndiye anayejua nia za mioyo ya wanadamu. Ni kweli kawatolea wajane, ni kweli kawalisha yatima, ni kweli kawakimbilia wagonjwa, lakini nyuma ya hivyo vitu ana kusudi gani? Na hilo kusudi ambayo yamkini liko nyuma, je, kama lisingekuwepo angelifanya? Au ndio Mungu hapo ambao anawaangalia? Shetani akamwambia Mungu, kwa kuwa umembariki ndio maana anafanyaje? Anakucha wewe, kwa kuwa ana vitu vingi. Kumbe shetani kuna wakati anajua unajifanya unampenda Mungu kwa kuwa mambo yako yanakwenda vizuri, yanakwenda sawasawa. Sasa Mungu naye akataka kuthibitisha, akasema nimekuruhusu waweza kugusa kila kitu, lakini iachie tu roho yako. Ni mtihani ambao unataka kuthibitishwa upendo huu ambao yamkini naona mtumishi wangu anaufanya kwangu unatokana na vitu, au hata asipobaki na kitu bado ataendelea kuniita mimi. Kwa kuna mtu anaweza kutoa kwa sababu huku nyuma yeye mwenyewe pengine ana uhitaji fulani. Kwa maana kuna siku nilisema hapa, nikasema kwa mfano ikitokea ikaja ikagundulika tu kwa namna yoyote kwamba hakuna tena moto, yaani jambo hilo halipo tena, utaendelea kuja kanisani, utaendelea kusoma Biblia. Malaika mbinguni hawajiokoi kwamba watakuja kupelekwa motoni, wapo huko, lakini maandiko yanasema wanaabudu usiku na mchana, wanasema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Hawana maana kwamba wasipofanya hivyo watapelekwa motoni, wako tayari huko, lakini wanajua upendo wa Mungu, lakini wanajua ukuu wa Mungu, lakini wanajua utakatifu wa Mungu, lakini wanajua uwezo wa Mungu, na ndio maana wanasema wastahili wewe, kwa kuwa wewe ni mtakatifu. Lakini sisi wengi wetu ni pale ambapo tuna shida. Kuna mtu anasema, yaani unaenda kwa Mungu na checklist, nataka hiki, nataka hiki, nataka hiki, nataka hiki, nataka hiki, nataka hiki, nataka.
Hakuna sehemu nyingine, iwe isiwe, ndio hapo ndio kwetu. Huwezi kuikataa familia yenu kisa mmelala njaa. Kwamba mimi sasa naona jana tumelala njaa, mimi kesho ngoja nikawe familia na badilisha, maana nasikia kula wamepiga wali nyama. Naondoka, wanajisajili katika familia. Umepigwa vibaya na mama yako na baba yako, sasa ngoja nikajiunge na familia ya baba Kesi. Kwa Mungu hakuna option. Kaa hapo, njoo nyumbani kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Twende wapi Bwana? Kwa kuwa kwako ndiyo kuna maneno ya uzima. Warumi 3:21, au nimalizie hii fungu. Anasema kuna haki ni kweli Musa aliandika juu ya haki, Kuna kitu ambacho unatakiwa ukifanye ili uokoke, lakini kumwamini tu hivi, hiyo haiwezekani. Nisomee Matendo ya Mitume 15. 15.
Wote waliotoka Uyahudi wakawafundisha wale ndugu ya kwamba msipotahiriwa kama desturi ya Musa hamwezi kuokoka.
Endelea.
Basi baada ya Paulo na Barnaba kushindana na watu hawa na kuhojiana nao sana, ndugu wakaamuru kwamba Paulo na Barnaba na wengine miongoni mwao wapande kwenda Yerusalemu kwa mitume na wazee kwa habari ya swali hilo.
Luka anzia 6 walipofika huko Yerusalemu.
Mitume na wazee wakakusanyika wapate kulifikiri neno hilo. Na baada ya hoja nyingi, Petro akasimama akawaambia, ndugu zangu, ninyi mnajua ya kuwa tangu siku za kwanza Mungu alichagua miongoni mwenu ya kwamba mataifa walisikie neno la Injili kwa kinywa changu na kuliamini. Na Mungu ajuaye mioyo ya watu akawashuhudia, akiwapa Roho Mtakatifu vile vile kama alivyotupa sisi, wala hakufanya tofauti kati yetu sisi na wao.
Kana kwamba alihesabiwa haki kwa matendo yake, kwamba matendo yake yalikuwa mema sana, eti Mungu ndiye akamhesabia haki. Biblia inasema anao wa kujisifu, lakini si mbele za Mungu. Maana yake ni kweli, anaweza akaonekana na matendo mema, lakini si mbele za Mungu. Maanake mbele za Mungu bado hata Ibrahim anaonekana hakuwa sawasawa. Lakini ilikuwaje Ibrahim akahesabiwa haki? Akahesabiwa haki kwa kuwa alimwamini Mungu. Alimwamini wapi? Pale alipoambiwa toka katika nchi ya baba zako uende katika nchi ambayo hauijui. Lakini yeye kwa kuwa alimwamini Mungu akatoka akaenda. Alimwamini wapi? Alipoambiwa mtoe mwanao wa pekee, ijapokuwa inauma, lakini kwa kuwa anayemwambia yeye ndiye ambaye anatupa sisi vitu, akajua ya kwamba hataniacha wala hatanipungukia, akamtoa. Kwa hiyo kwa mambo hayo Ibrahim akahesabiwa haki, isiyotokana kwa matendo yake mema sana aliyoyafanya, lakini ilitokana kwa matendo, kwa imani ambayo yeye alimwamini Mungu. Hiyo ndio imani ambayo sisi tukiwa nayo tunapata kuhesabiwa haki. Nasema sasa tupate kuhesabiwa haki iliyokuwa inayotokana na imani katika Yesu Kristo, ili tupate kuwa na amani na Mungu. Kwa wakati yetu hakuna nini? Hakuna kitu ambacho kinaweza kutupa hofu. Unatembea una hofu, unakaa kama watu wa dini fulani, kwamba siku hiyo ndio itafanyaje, itajulikana wewe wa mbinguni au wewe motoni. Unatakiwa kujua wewe ni wa mbinguni hapa hapa. Ndio inasema sisi ni nini? Wenyeji wetu kwa hapa ni wapitaji. Furahini kwa kuwa, anasema katika hiyo Luka 17, msifurahi kwa kuwa pepo Wangu, mbona umeniacha? Manake Daudi utabiri anauona Yesu alipokuwa msalabani. Lakini ukisoma 16:8, Daudi anasema kwa kuwa hutaiacha roho yangu kuzimu, wala kumtoa mtakatifu wako aone uharibifu, umenifundisha njia za wokovu. Manake Daudi anazungumza kama Yesu kwamba kumbe hautamwacha mtakatifu wako mwili wake upate nini? Uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Daudi aliona kumbe haki inapatikana kwa imani. Musa aliona haki inapatikana kwa imani. Kipengele ambacho tutakuja kuanza nacho, ikiwa haki inapatikana kwa imani peke yake. Yakobo anasema hivi, mwajua, soma katika Yakobo 2:24, mwajua imani pasipo matendo imefanyaje? Imekufa. Je, alikuwa anatofautiana na Paulo? Paulo anaposema haki inapatikana kwa imani peke yake na si kwa matendo ya sheria. Lakini Yakobo anasema katika 2, mwajua ya kuwa haki inapatikana au haki haipatikani. Sababu anasema imani bila matendo imefanyaje? Imekufa. Je, walitofautiana kati ya Yakobo na Paulo au Yakobo alikuwa ana maana gani? Jumapili ijayo hai, ili tukapate kujifunza mambo hayo, hata unapoulizwa sehemu uwe una uwezo wa kutoa majibu sawa sawa. Fumba macho yako tuombe. Tumekula dakika kumshukuru Mungu kwa haya ambayo tumejifunza siku ya leo. Baba Mtakatifu Yesu Kristo wa Nazareti, wewe ni Mungu wetu na Baba yetu Yehova. Tazama kwa msaada wa Roho wako Mtakatifu ambaye ulituachia, anaendelea kutusaidia kuyajua na kufahamu mambo haya. Tutakalo sana Bwana Mfalme Mtakatifu, kama kanisa kwa umoja wetu, ni pale ambapo tutaenda kuyaelewa mambo haya kwa kina, kwa sababu kujua kwetu ndiyo kutokupotea kwetu. Sawasawa na Yesu uliposema ya kwamba mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uwezo wa Mungu. Kumbe Bwana, tukiyafahamu maandiko hatutapotea. Kumbe Bwana, tukijua una nguvu kwa kiwango gani hatutapotea. Basi Bwana, tunatamani tupate kujua katika maeneo hayo mawili, maandiko na uwezo wako. Tunarudisha heshima na utukufu katika kiti cha enzi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai,